Habari, kwa majina ninaitwa Wisley Sadick, ni mchumi na mjasiriamali kupitia kampuni ya BF Suma, na nimewasaidia watu wengi kabisa kuingia katika kampuni hii na wamejikomboa kiuchumi. Leo ninahitaji nizungumzie mfumo wa malipo kupitia kampuni ya BF Suma, na labda nianze kwa kusema hivi ya kwamba duniani watu wanalipwa kwa namna kuu mbili, namna mbili tu na hamna nyingine. Namna ya kwanza ni kupitia kutoa service, to provide a service, ambayo ni kutoa huduma. Walimu wanapofundisha wanatoa huduma, ndio maana wanalipwa. Daktari akitibu mtu anatoa huduma, that is service, ndio maana analipwa. Askari anapofanya ulinzi anatoa huduma, ndio maana analipwa. Msanii anapoburudisha watu anatoa huduma, ndio maana anafanyaje? Analipwa. Kwa utagundua ili uweze kulipwa, cha kwanza lazima utoe huduma. Lakini kitu cha pili ambacho unaweza ukalipwa nacho ni kupitia kuuza bidhaa. Jamani, mambo ni mawili, hakuna alternative. Utoe huduma au uuze bidhaa. Sasa kwenye kuuza bidhaa, hata ukiangalia matajiri wa dunia, asilimia 60 ya matajiri mpaka 70 wa dunia ni watu ambao wanauza bidhaa. Na hao utakutana na akina Bill Gates hapa nchini kwetu, utakutana na akina Mo, utakutana na akina Bakhresa. Ni watu ambao ni matajiri kwa sababu ya kuuza bidhaa. Kwa hiyo kuna mambo mawili, utoe huduma au uuze bidhaa. Utakapoyafanya hayo utaenda mbali sana. Sasa mimi leo nataka nikuambie kwamba watu ambao wanauza bidhaa ndio watu ambao wanaongoza kwa utajiri. Na sababu kubwa ambayo inafanya wao waongoze kwa utajiri ni kwa sababu yeye ndiye ambaye anachagua ya kwamba alipwe kiasi gani, kwa sababu yeye ndio anakuwa bosi wa kuuza bidhaa zake. Yeye ndio ambaye ana determine ya kwamba anataka afanye kwa range gani, tofauti na watu ambao wanatoa huduma. Sasa hapa BF Suma tunakulipa kwa kupitia vitu vitatu, vitu vya tatu. Kitu cha kwanza, kofia ya kwanza ambayo tunakulipa nayo ni kupitia mauzo ya rejareja. Kampuni inakulipa wewe kupitia mauzo ya rejareja. Na sasa niseme hapa kwenye mauzo ya rejareja kwamba wewe ukija hapa ofisini unakuta tayari kampuni imeshalipia pango. Kwa hiyo hamna kukodi frame, hamna kwenda kununua bidhaa, tayari bidhaa zipo, hamna riski ya kwamba nyanya zitaoza, hakuna riski za namna hiyo. Kwa hiyo unakuta unafanya kazi ya kuuza bidhaa, na kwenye kila bidhaa ambayo unauza unakuwa unafanyaje? Unalipwa. Na sasa sikiliza, hapa BF Suma huwa tunasolve matatizo makubwa ambayo watu wako nayo. Fikiria kuokoa maisha ya mtu ambaye ana tatizo la kisukari, kuokoa maisha ya mtu ambaye ana tatizo la saratani, huyo mtu utamlipa shilingi ngapi akikufanyia hivyo? Kuokoa maisha ya mtu ambaye ana tatizo la tezi dume, huyo mtu utamlipa shilingi ngapi anapokufanyia hivyo? Kwa hiyo the point is ni kwamba the higher problem you solve, the higher money you pay. Namna ambavyo unatatua tatizo kubwa ndio namna ambavyo unalipwa hela nyingi, ndivyo ambavyo inakuwa hivyo hapo. Kwa hiyo kwa kupitia bidhaa za rejareja watu wanajiingizia kipato cha 100,000 mpaka 500,000 kwa wiki moja kupitia mauzo ya bidhaa za rejareja. Kwa hiyo katika muktadha huu utakachoona hapo ni kwamba unapofanya kazi BF Suma unafanya kazi kama mjasiriamali wa kawaida, unafanya kazi kama mjasiriamali ambavyo wanafanya nje kule. Lakini kofia ya pili ambayo tunakulipa nayo hapa BF Suma ni kupitia bonus ya mwisho wa mwezi ambao ni mshahara wa mwisho wa mwezi. Na mshahara wa mwisho wa mwezi ni mjumuisho wa mauzo yako wewe pamoja na timu yako ambavyo imefanyaje, imefanya kazi. Kwa hiyo mfanyakazi anaposubiria malipo ya mwisho wa mwezi, na wewe unasubiri kama mfanyakazi anaposubiria. Kwa hiyo sisi tuna kofia mbili, tunafanya kama mjasiriamali afu at the same time tuna act as a employee, kama mtu ambaye ameajiriwa. Unaona mambo yanavyokuwa hapo. Kwa hiyo sasa hoja ni nini? Chagua uwe muuza bidhaa tu, uwe mfanyakazi tu. Sisi bwana tuna nini? Tuna vyote. Na sasa hapa kwenye kulipwa bonus, ujue hoja sio kulipwa, hoja ni kwamba unalipwa nini, kwa sababu hapa BF Suma watu wanalipwa hela nyingi kutokana na namna ambavyo wamefanyaje, wamefanya kazi. Je, wewe unalipwa shilingi ngapi hapo ulipo? Kama hapa kuna watu wanapokea the millions of shillings. Na sasa tuzo ya tatu ya kampuni ya BF Suma au kofia ya tatu ni kupitia awards, ambao awards ni tuzo. Sasa unaweza ukasema hata serikalini, hata kwenye private sectors kuna award, lakini award ambayo unapewa unakuta mtu anapewa certified, anapewa certificate of appreciation, kile cheti anakiweka pale pembeni ya meza yake, sawa, right? Mtu awards anapewa bahasha ya shilingi 50,000. Sikiliza awards za BF Suma. Award ya kwanza ya BF Suma ni kwamba kila mwisho wa mwaka huwa kuna safari ambazo zinatolewa na kampuni kwa ajili ya wauzaji bora.
Ambao wamefanya kazi vizuri. Na safari hizi inaweza ikawa Asia, inaweza ikawa US, inaweza ikawa United Kingdom au Europe in general tuseme. Kwa hiyo unakuta kule mtu anapoenda, kampuni inamgharamia malazi katika hoteli ambayo inaeleweka, inamgharamia malazi. Wataenda sehemu bora za makumbusho ya serikali, wataenda museum, wataenda katika very potential areas kwa ajili ya ku refresh mind. Sasa hoja ni kwamba je, wewe kampuni yako ambayo unafanya kazi imewahi kukupa kitu cha namna hiyo? The answer actually is no. Kwa hiyo sisi hizo ndio awadi ambazo kampuni inatoa hapa BF Suma. Kwa hiyo inakupa uwezo wa kufahamu dunia. Kama ulikuwa na njozi za kwenda Los Angeles, njozi za kwenda Toronto US, na njozi ya kwenda Toronto US zinatimia kupitia kampuni ya BF Suma. Jambo la pili, I mean tuzo ya pili ambayo kampuni inakulipa ni kwamba kila mwisho wa mwaka kampuni inatoa magari kwa wauzaji bora. Mwaka jana 2021 Arusha, mwishoni mwa mwaka jana Disemba, kampuni ilitoa zaidi ya magari 13 kwa wauzaji bora, na ni magari mazuri ambayo yana thamani ya shilingi milioni 27 mpaka milioni 65, hapo katikati hapo magari yana thamani hizo. Kwa hiyo unakuta watu wanamiliki magari kupitia kampuni ya BF Suma. Hiyo ni tuzo ambayo mtu anapatiwa. Lakini tuzo ya mwisho ambayo mtu anapatiwa ni kwamba kuna level ambayo ukifikia, kampuni inakuwa inakata mshahara wako kidogo kidogo, unakusanyika kwa muda mfupi tu, alafu baada ya hapo unajengewa nyumba ambayo ni nzuri, nyumba ambayo ina kila kitu, ina swimming pool, nyumba ambayo ina parking, ina bustani za kutosha, na wewe ndio ambao unachagua ya kwamba ujengewe wapi. Kwa hiyo huo ndio mfumo wa malipo kwa ufupi kupitia kampuni ya BF Suma. Mwisho nimalize kwa kusema hivi ya kwamba watu wengi wana njozi ambazo hazitimii, na niliwahi kusema sehemu fulani ya kwamba ikiwa njozi ambazo watu walikuwa nazo zingetimia, dunia ingekuwa imeendelea mara 10 zaidi ya sasa hivi, kwa sababu utakutana na mtoto unamwambia unataka kuwa nani, nakwambia I want to become a pilot, niwe rubani. Mwingine anakuambia unataka kuwa nani, niwe daktari. Lakini watu ambao wanatimiza zile njozi ni wachache sana ambao wanafikia pale. Mtu anakuambia mimi ninatamani kwenda US. Wanaofikisha hivyo wanakuwa ni wawili au ni watano. Kwa hiyo sasa kupitia hii itakusaidia kuweza kutimiza zile njozi ambazo wewe ulikuwa nazo. Mimi ni Wesley Sadiki Star One.